Sasa nikaona hivyo Bosongo SDA, mimi nitaitoa SDA ikuwe shule.
Mhm. Mhm.
So unaonanga kuna kuanga na headmaster huko, kuna head boy, mimi mwalimu, so kuna walimu wengine bado sijawa introduce.
Mhm. Mhm.
So kama wewe najuanga kitu ukienda show lazima useme. So utakuja kusema wewe wewe utakuja kuona.
Ni gani? Ni gani? Ama utakuja kusema?
So utakuja kuona nimeandika kwa video POV MC jina. No, so Bosongo SDA, we can say that it's not a church, but ni hawa watu ni these launches zenye zinakuanga hapo town.
Mhm.
So that's any launch inakuanga town, that's a Bosongo SDA. Watu wanakuanga huko ni members wa Bosongo.
Yo man, mambo vipi, mambo vipi, inakuwa namna gani? Karibu sana hapa ndani. Siku zote nakwambia kwamba manze, lazima utie bidii, na kama umebarikiwa na talanta fulani ile ambayo ungependa kuipiga, piga practice moja mbili tatu, manake ukipiga practice siku zote practice makes perfect. Ladies and gentlemen, this is Wessy TV and of course Bonga na Wessy, we are here kama kawaida, kama kawa, tunakuletea mambo matamu, mambo mageni kutoka hapa ndani ya Wessy TV. Hali inakuwa nzuri pale, ila naona watu wanachoma shule, wanafunzi wanakuwa mbaya, wanakuwa mbaya zaidi. But yote tisa ni kumi, ni kwamba tupo sawa, tunazidi kusonga mbele vizuri kwa taratibu zaidi. I wanna say thank you to those who are watching us, to those who are subscribing to our channel each and every day. They ensure that we are okay when we go live. You are there to ensure that new episode is here na we are ready kuweza kuitazama pale. Niko hapa na jamaa fulani hatari sana, jamaa fulani amazing sana, jamaa ambaye ametokea tu hivi majuzi kutoka anywhere, yani ametoka tu anywhere na kuonekana tu na kuonekana nafanya shughuli moja mbili tatu. Mimi jina langu ni MC Wessy na leo hii nina jamaa ambaye anajiita mwalimu wa Bosongo SDA Church. If you know, you know guys, I'm here with this guy anajiita Huge Media. Ladies and gentlemen, give it up for him. Karibu sana.
Asante sana.
Vipi?
Niko poa, niko poa.
Inakuwaje baba?
Niko poa.
Uko sawa?
Niko sawa.
Karibu sana. For the first time unakuja kwenye Wessy TV kwenye show kubwa, podcast hatari.
Asante, asante. Naam.
Wewe ndio wa kwanza kufungua podcast kama hii hatari sana.
Asante, nashukuru, nashukuru.
Eh? Unaona heshima niko nayo kwako?
Nashukuru.
Otherwise inakuwaje lakini?
Niko poa.
Aha.
Sasa nilikuwa nimetulia hivi. Nataka kuona vile na punish wanafunzi fulani huko wa Bosongo SDA.
Aha.
Then suddenly simu inalia.
Aha.
Sasa ndio ukaniita huko.
Ndio nikakuita huku.
Ndio ukaniita.
Ndugu yangu, umepiga suti leo, ulisema hii show kubwa hii lazima ung'are.
Mimi ni mwalimu, so lazima nikuwe presentable.
Tai iko wapi mwalimu? Ama walimu hawavai tai sana?
Tai ni ya wanafunzi.
Oh.
Si unaonanga kina Don King lazima wanavaa, kina Sitigamu huko wanavaanga. Sasa walimu tunaacha hiyo.
Nyinyi walimu.
Walimu tunaacha hiyo.
Okay. Inakuwaje lakini?
Niko poa.
Jina lako nani kwa wale ambao wanakupata mara ya kwanza?
Aya, kwa my official names, my official name is Onguti Eugene. Sasa kwa wale wenye wananionanga TikTok, Facebook, naitwa Huge Media ama VDJ Huge.
Aha. Aha.
Yeah, those are my names.
Alright, nyumbani ni wapi lakini?
Rigoma, there when you unatoka Keroka, unasonga mbele kidogo then unaingia kwenda around Rigoma Girls tu hapo.
Unaingia ndani pale. Aha.
No.
Karibu na kwa Kilonzongo.
Huko sasa. Hao ni majirani, we are neighbors.
Hao ni majirani.
Yeah.
Alright. Ilikuwaje eti kwamba ukakuja na content hii? Labda umewahi kuwa ukiact mara ya kwanza ama ndio ulianza tu na uka, you know?
Mimi nilianzanga mara ya kwanza nilianzanga kama comedian. Sometimes back nilikuwa comedian, tulikuwa tuna acting na kina Onsongo huko. Then suddenly nikakuja nikakutana na certain lady mwenye pia ni anakuanga churchmate na bado alikuwa anakuanga TikToker, so alikuwa na prefer vile na record video.
Ha. Aha.
Akakuja akaniambia, so Eugene, today kuja unirecord video. So mimi nikaona tu no, siwezi kataa, na hiyo time nilikuwa shule.
Aha.
So nikaanza kumrecord. Sasa tu, kitu nilikuwa nashangaa na mrecord wimbo full, alafu wimbo inatoka next week kama nimejua yote. Nikaanza kujua, hey, kumbe naweza jua vitu before zitoke.
Okay.
Nikasema sasa, so nikaanza kufanya vitu za kanisa kidogo. Kanisa ya kanisa moja, comedy tatu. Kanisa moja, then nikakuja nikaanza, yeah, man, I'm a baptized Adventist.
Are you an Adventist? Adventist, kanisa lako na wapi?
Rigoma.
Rigoma Main Church.
Oh, Rigoma Main Church. Manze mjai nialika huko. Fanya mpango nije tufanye mambo yetu.
Tutakualika. Utakuja, utakuja.
Tunajua vile tunafanya mambo yetu.
Utakuja.
Fanya mpango hivi tuje tusababishe.
Ah, ni hivyo tu.
So ukawa kwamba unafanya comedy kidogo.
Nikakuja sasa nikaanza kufanya hiyo ya nafanya wimbo ya kanisa na mrecord na record comedy tunafanya na kina Onsongo huko ina trend, tena nakuja nafanya ya kanisa. Then sasa nikaendanga shule, nikaanza kuulizwa, sasa wewe ni mtu. Sasa kitu ilinifunga nikaenda shule, nilikuwa najua nyimbo. Nikatengeneza kwaya huko, nikagundua kumbe nilikuanga na talent ya kuandika nyimbo pia, nikatengeneza kwaya. So after kutengeneza kwaya ikanifunga, so nikajiuliza shule wananiona church boy na nyumbani nikifika huko nafanya vitu za dunia, what hii ni nini? Nikapunguza comedy, nikakuja nikachukua chukua time nikaacha. Hapo nilikuwa nimekuwa na followers kiasi. So nikaanza kufanya challenges TikTok, challenges, challenges, nikakuja nikaona ni kama tunashindana na watu. Juu nafanya mtu anatumia sound yangu lakini anakuwa na views mingi. Nikaacha. Nikaanza kufanya ile ya fix videos jumia ama tuseme sijasomea but I can edit videos. So nikaanza ile ya kufix video, unachukua TikTok videos mingi mingi ya wimbo moja una fix. So nikaona hey, this one ni kama watu wanabambika. But there is a certain, kuna watu fulani walikuwa wanasema oh, mbona unieki, unapenda huyu. Wengine wakaanza kusema eti usitumie video zangu, wengine wakaanza kufanya vitu kama hizo. Nikaona ah, this might be a competition ama watu wanasikia vibaya juu yangu. Nikaacha, nikarudi nyuma, nikaanza kufikiria, nikafikiria kitu nafanya. So all of a sudden nikaingia TikTok siku fulani, nikapata video fulani ilikuwa imefanywa ya Tanzania. Like sasa hizi vitu nafanya, but yeye alikuwa anafanya anaongea alafu bongo. Nikajaribu moja ilikuwa ya Heaven Partakers. All of a sudden within 2 days ilikuwa na 32K views. I was nikaona this can work, hii inaweza kuwa mzuri. Sasa kuanzia hapo tu ndio nimeanza tu. So ndio nimekuwa nikifanya fanya tu mpaka saa hii unaona umeniita show, ukanipata hapo ukanileta.
When did you start wewe kama mwalimu? Ulianza lini? Wakati fulani ile tulipatana ulikuwa unafanya hiyo shughuli?
Ndio nilikuwa nimeanza.
Ulikuwa unafanya?
In fact nimeanza some, haijachukua hata one month.
Sure.
Some 2 weeks ago.
Hiyo idea ulitoa wapi?
Sasa idea mimi tu nilienda kuangalia Bosongo, si unajuanga Bosongo SDA ni watu tunapendanga kwenda launch. Ukisikia kuna launch, kuna vigil tunaenda.
Na hii kitu imeanza tu kuja hivi tu polepole, eti Bosongo SDA sijui ni nini.
Sasa nikaona hivyo Bosongo SDA, mimi nitaitoa SDA ikuwe shule. So unaonanga kuna kuanga na headmaster huko, kuna head boy, mimi mwalimu, so kuna walimu wengine bado sijawa introduce. So yeah, ikaanza tu hivyo.
Ikaanza tu hivyo polepole.
Yeah.
And now you are doing it well because sahii watu wengi wanakutambua sana kama mwalimu SDA.
Yeah.
It is coming up well.
Yeah.
Although haijapiki sana lakini inakuja mbaya.
Yeah.
Ile naionea mbali bro.
Nashukuru hiyo.
Ile kwanza ukifanya kitu inaitwa inaitwaje ile?
Nashukuru.
Ukifanya kitu inaitwa consistency. Ah, tari sana.
In fact,
But why mwalimu? Why mwalimu? Kwani kuna vitu ambazo zinafanyika ambazo si nzuri?
hapana, but you know, okay, huko nje kuna walimu wengi sana. So na mimi nikaona walimu ni wa shule, kanisa hakuna walimu. Then nikaona hey, hii inaweza kuwa kali nikileta nikikuwa mwalimu wa kanisa. So vile nilianza tu hivi, first video, comments, likes, views, followers. Hii kitu ikanifurahisha. Nikasema sasa hapo nilifanya tu kitu normal. Sasa ndio nikasema acha tu nijaribu kufanya nikiwa mwalimu nione how hii itaenda aje. Vile nilianza hivi, nikaanza kujiita mwalimu, video ya kwanza, ya pili, ya tatu.
But let me ask you.
Yeah.
Are you just doing it for comedy or there's something that you, when you start doing it, una kitu unasema I want to write about this, ama unaanza tu kui? How do you do it?
Okay, me I started it with the, si unajua obvious kuna zile kwaya zenye zinakuanga huko chini hazijulikani. So mi nilianza tu nikiwa nataka kuzinua. So naenda napitianga nikiona hii ni kwaya imeanza juzi, wimbo yao ni nzuri ama mbaya, lakini kuna kitu fulani huko natoa huko. So nikiileta hapa lazima mtu ana DM ananiuliza hii ni kwaya gani ilisema hivi. So you see that's how nafanya tu na napeana views kwa choirs, subscribers.
Na kila kitu kinasonga vizuri. So it is a way of even promoting choirs.
Naam. Yeah.
So you started the thing because there's a time ulinipata wakati tuliongea naye mara ya kwanza huku umeanza, but you told me that like there's something I want to start, sijui itakuwaje, but ni kitu nzuri tu. So if I ask you this, what is the main purpose of you starting all this?
Yeah. I started it with the purpose of, okay, kuna kupata fame, alafu pia kuanza kupromote choir, yeah, promote some producers juu unaonanga sometimes na watachanga huko.
Kupromote choir. Wanafanya kazi nzuri, we appreciated.
Yeah, si unaona mostly kwanza sana sana hii kitu na promoting huko ni maproducer.
All right.
Juu kama kitu ni kali ni kali, hatuwezi kataa. Na ikikuwa kali lazima kuna mwenye alitengeneza. So mwenye alitengeneza lazima akuwe, ujue akiona hivyo lazima anakuwa anasikia vizuri. Aone guy, kumbe huyu jamaa ameona hii kitu yangu. Yeah.
Right. So, all right. So, sorry for that. Now, sasa hivi tuseme wewe kuna mambo mengi ambayo yamefanyika.
No.
So we have these launches that we do at our church and they're doing amazing.
Yeah.
Sasa yetu sisi kama MC wewe una promote choirs bana. Yetu ma MCs unafanyaje bana? Because it all consists of all these.
Acha tu hiyo nitakwambia before umalize. Cause mimi nakuanga nawafuatilia kama mwalimu wa Bosongo SDA, lazima nafuatilia kila mtu.
So yetu iko njiani.
So yenu iko njiani juu naona kuna show kuna launch utakuwa nayo huko Wazite, niliona ya tu was.
Hello?
Kuna hii yenye mtakuwa wewe na Edel.
Kuna event itakuwa. Kuna ingine itakuwa mwezi wa 7.
Yeah, sasa mimi mostly nikikujanga launch tunaonanga kwaya zina perform aje na MC anakuanga aje.
Kuna event ambayo tutakuwa na
So kama wewe najuanga kitu kienda show lazima useme. So utakuja kusema wewe utakuja kuona.
Ni gani? Ni gani? Ama utakuja kusema?
So utakuja kuona nimeandika kwa video POV MC jina. Utaiona tu.
So yetu iko njiani inakuja.
So before mfanye hiyo show, before muende hiyo launch, mimi nitakuwa nishafanya hiyo launch before kufanya. Na ukienda hiyo launch niko sure utafanya vile mimi nitafanya.
Hello. Safi basi. Kwa hivyo unatutegea.
Na nyi mko njiani.
That's so amazing. That is so amazing. Maybe what do you think the choirs of Bosongo should do? Because now you are the overview. You just view things. Like wewe uko hapo unaangalia, unatazama, you go, song imetoka, unaichukua hapa na hivi unaleta in a certain sense. What do you think that Bosongo SDA, that is Bosongo, that is these choirs should do ndio waweze kufanya kweli labda?
So according to me, according to my view, most of Bosongo SDA choirs, mi wata naonanga ni wako na competition, wengine wako na chuki, but all in all kitu tunataka tu ni walete, they come together.
Yep. Aha.
Ujue unaonanga kwaya zingine hii ni ya ya hii, mara unaona kwaya imeanza vizuri ikiinuka, wana break, wanatengeneza ingine, bado wakitengeneza ingine unapata ni maadui, but wengine na wanashukuru. Kuna kama wengine wanakuanga tu wako pamoja. So what my view is that hizi kwaya if they come together waseme hizi stories za kuanza chuki tuachane, juu unapata kitu inakuja kwa kwaya kidogo kidogo hivi watu washakosana, huyu anatoka na watu wake 20 na huyu 20, so kwaya inavunjika. So mimi wache competition, wa praise, yeah, we are in same journey.
So wache competition. Watu waache competition.
Na journey yetu ni kumsifu Mungu juu this far ni Mungu tu.
Na kugawanyika kwa hizi choirs, labda unapata kwa ilianza tena ikagawanya nini nini.
So sasa ikianza, si unaona kama tuseme kwa okay, kuna hizo kwaya unazijua, wakigawanya zikikatika zinakuwa mbili, unapata wameanza kupoteza fans. Wengine kuna zingine hata wakibreak, mi hata naweza acha kuangalia nyimbo zao kabisa.
Walai.
Yeah. Juu sasa watu wakiwa pamoja, wakileta ideas pamoja, wanakuanga something kali.
But si wako sawa tu, wame break. Wakibreak ile ingine inafanya vizuri na hii inafanya vizuri. Si mambo yanasonga vizuri.
But me I am not okay. What if wangekuwa pamoja wafanye hiyo kitu mzuri wote?
But many people want to sing. Sasa imegawanyika, ni kama church ikifungua Sabbath school. I think they are okay.
Then we are supposed to be updated. Tunaambiwa watu kuachana kwa ubaya ni tulikuwa wengi. Sasa watu wanaachana, wana break silence.
Let me ask you this.
Yeah.
We have these events that there is an event that is happening. I'm advertising that event that much. Ile event ya maji machafu. And the same day there is an event or there is an apostle ambaye imetoka Kamanda wa Vita.
Yeah. Kamanda wa vita. Yeah.
What do you think? What is that? Hao wako free au wako na ticket?
Yeah.
But ujue those that might, niliona kuna wenye walianza, then after wao kwanza wengine wakaingilia nao wakaleta the same day. That's competition. Hawataki watu waende wengi huko, wanataka kuja nusu nusu. So mimi kama mwalimu lazima nita attend kwote. Lazima nitaenda kwote.
Lazima utaenda kukuota.
Nitaanza labda asubuhi nianze na maji chafu, jioni after lunch nikikula mchele, niende nikule mchele ya kamanda nikiendelea huko. Ama nianze hapa asubuhi kwa nyimbo, niende mahubiri, yeah.
Unajua huko kwingine lazima ulipe. Huko lazima uchukue ticket.
I'll pay, I'll pay.
You pay.
Mwalimu fare, si mnalipanga school fee? Nitalipa fare, nitalipa kwanza VIP.
Utalipa school. And this thing imetokea wapi? Mwalimu, sijui pastor. Kuna Oseko nitamleta hapa, Oseko nitamleta hapa. Atuambie Pastor Oseko inakuwaje. Labda hizi vitu, like, do you think ni inafaa itengwe kama kanisa ama inafaa iwe aje?
Bosonge SDA. No, so Bosonge SDA, we can say that it's not a church, but ni hawa watu, ni these launches zenye zinakuanga hapo town. So that's any launch inakuanga town, that's a Bosonge SDA.
But
Watu wanakuanga huko ni members wa Bosonge SDA. So yeah, that's it.
what if the church, your church knows what you are doing? Unafika unakuja Bosonge SDA.
No, they know me.
Uende kanisani, they know you.
Me, they even know. They even hata naonanga most of people wenye wanakuanga wakubwa kwa hizo events, napatanga DM, "Hey bro, you are creative. Keep up, keep it up." But kuna video nilifanya some days back kwaya ya kwaya fulani, hiyo kwaya ikani DM wakaniambia eti, "Oh, sijui nini unafanya, sijui if that's what makes you happy, we endelea," but sijui.
So they are against.
Yeah.
That choir is against.
But yeah.
Are you really going to continue with that or you want to stop?
Mimi siwezi acha.
Are you posting these songs YouTube? This content?
Some, not every day, but na posting once once.
But kuna strikes za nitwaje?
Shule.
Strikes za koko kunaitwangaje?
No, hizo zinakuanga, no, hiyo haiwezi leta copyright because si ni mimi naanza kuongea.
Copyright. Copyright ni nini?
So ukianza kuongea wewe unaweka kidogo, then unaongea, that can't bring.
No, zinakuanga.
No, mimi haijaniletea.
Zinakuanga. Nimejaribu kufanya hiyo shot hata TikTok ama hata Facebook na niletea copyright.
Haijaniletea mimi. Labda wewe ndio, mimi haijaniletea.
But if TikTok you are very okay, you have not tampered with their songs, haujatoa song ukaipost direct, then you are doing a good thing.
Yeah, TikTok. Yeah. Na mimi sijafanya kwa ubaya.
And you are promoting them actually.
No, me what I'm promoting tena ni me, I know that I'm creative. So I'm just naendelea kuonyesha that I'm creative. Very soon nikianza kazi fulani, then people wataona, "Hey, this is that guy mwenye anakuwa creative." So you see, naendelea pia kujiadvertise. Yeah.
Yeah. So what? So apart from doing that content, maybe what do you do for a living?
Me I normally nakuanga photographer. I know sometimes I do photo shoot, videographer.
Videographer.
Yeah, that's what I, yeah.
That's what you do. That's what you do. And now, as we maybe come to the end, what can you tell those supporters of yours, those fans, wale ambao wanakupenda, wanakuheshimu, wanapenda kazi yako, utawaambia nini?
Au siwezi wataja, but your support ndio imenifikisha hapa, cause kama sio nyinyi singekuwa hapa. So shukran tu, alafu siku zote Mungu wa kwanza, then other things zitafuata.
Kila kitu itasonga vizuri.
Yeah.
Mimi nangoja ya MC sana. Hiyo ya MC sana hiyo.
Hiyo itakuja, wewe utaiona.
Eh?
Utaiona.
Ni sawa. Kijana ambaye anajaribu kufanya creativity hapa na pale, anang'ang'ana, anaona inakuwa ngumu, utamwambia nini?
Okay, mwenye anako
Anataka kufanya content ni nini, utamwambia nini?
So vijana kama wenye wanaanza wanakufa moyo, unaambiwa, "Oh, hauna talent, enda ujaribu hata farming." Mi nakwambia tu kitu moja. Even in the Bible there are many people walikuwa wanataka kuanza kitu. Hawa vijana wenye so kitu nawaambia, hata kwa Bible kuna wale watu wenye walikuwa wanataka kufanya kitu but wanakufa moyo. But mostly ulikuwa unaona wanaanza wanakufa moyo, but wakijiinua tena something ina happen.
Kwa hivyo unasema kama ni kujiinua, wewe mwenyewe ndio unajiinua.
So yeah, never give up.
It starts from you, si ndio?
Yeah,
It starts from you and things will get better and the best.
that's it, that's it.
Anything you want to say as we finish?
Oh, what I can say right away is that 27 this month usikose Bosonge SDA for the event of our lovely sisters, Mission Sisters.
That is Mission Sisters.
Yeah.
It is happening.
Hata ukinikosa sijui kama namba yako nitakuwa na.
Mimi nitakuwepo bana.
So on that 27 everybody Nawaalika huku kwanza, nimewashikia za VIP. Kila mtu in fact atakuwa VIP. So welcome all.
Ni sawa.
Yeah.
Now, ladies and gentlemen, I want to say thank you so much for being with us. Siku zote tunahakikisha kwamba tunasonga na kwa support yenu ndio maana tunasonga. You see, we are moving on, we are moving on well, moving on well. Najua sasa hivi natupata sound iko sawa kabisa. We say thank you. Have a nice time wherever you are. Bila shaka mimi nakupenda hadi wakati mwingine.